Na tuelekee mkoani Mbeya hivi sasa ambako jeshi la polisi mkoani Mbeya linawatafuta raia wanne wa China na Watanzania wawili, wote wakiwa wafanyakazi wa kampuni ya magari ya New Force wanaotuhumiwa kwa kosa la kuharibu mali za waandishi wa habari zikiwemo kamera, kuwatukana na kuwazuia wasitekeleze majukumu yao wakati wa ajali ya basi lao lilipopata ajali eneo la Mporoto, kata ya Isongole, wilayani Rungwe. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya Justice Kamugisha ametoa kauli hiyo na kuagiza askari wa jeshi la polisi mkoani humo kuwasaka na kuwakamata mahali popote walipo raia hao wa China ili waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kujibu mashtaka dhidi ya waandishi wa habari wa TBC, Azam TV na Habari Leo. Tuungane na mwandishi wetu Hosea Cheo kwa taarifa kamili kutoka Mbeya.
Baada ya taarifa za kutokea kwa ajali katika eneo hili la namba 1 kata ya Isongole, kilomita 33 kutoka Mbeya mjini, mimi na waandishi wa habari wenzangu tumefika eneo hili, lakini hali imekuwa hivi.
Ah, sio sababu hiyo.
Acha, acha.
Kupiga picha.
Huwezi kutuzuia. Huwezi kutuzuia. Huwezi kutuzuia.
Raia hawa kutoka nchini China wamejitambulisha wao ni wafanyakazi wa gari hili lililopata ajali. Hawakutaka tupige picha kwani biashara zao za usafirishaji zitakwama.
Wewe ni nani? Nani amekufa? Nani amekufa? Nani amekufa? Sasa unataka nani amekufa? Nani amekufa? Nani amekufa?
Huyu Wewe kwa nani?
Nani amekufa? Wewe nani amekufa?
Kitendo hiki ni cha kwanza kutokea, hasa ajali inapotokea barabarani, wamiliki kuzuia waandishi wa habari wasitekeleze majukumu yao.
Kwa taarifa kwamba kulikuwa na ajali ya basi la New Force ambayo ilikuwa inatoka hapa Mbeya kuelekea na wilaya ya Rungwe kwa ajili ya kubeba abiria ambao walikuwa wamekwama njiani, kwa maana kwamba kuna gari lilikuwa limepata ajali kule na likawa limekinga barabara, kwa hiyo magari yalikuwa yanatoka Kyela yalikuwa yanafaulisha abiria. Gari hilo wakati linaenda lilipata ajali na kuweza kuanguka, lakini lilikuwa lina abiria. Na taarifa tulizopata kutoka kwa baadhi ya waandishi wa habari kwamba walikwenda eneo hilo na baada ya kuona ajali wakataka wapate story, lakini wafanyakazi wa gari hilo waliwazuia, na taarifa ambazo zimefikishwa polisi ni kwamba waandishi wa habari walifanyiwa fujo pamoja na kuzuiwa kuchukua picha na kadhalika. Kwa hiyo tukio tumelipokea katika kituo cha polisi cha Rungwe na cha Tukuyu, na tunapeleleza ili kujua ukweli, na ikigundulika kwamba kuna ukweli jinai imetendeka, basi wahusika watachukuliwa hatua za kisheria kwa maana ya kuhojiwa na kupelekwa mahakamani.
Ajali hii ambayo imetokea mwendo wa saa 3 asubuhi kama wanavyoeleza walioshuhudia.
Lami ina vilaka, kwa hiyo inateleza. Kwa hiyo dereva inakaa amekanyaga breki, imegeuka, imekita kule ukutani, alafu imejizungusha hivi, imeangalia ilikotoka.
Tunapokuja kuangalia hapa, hamna mtu aliyekuwa amezulika au akuumia au kufa hapa, hayupo.
Hata hivyo, meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Mbeya, Mhandisi Paulo Lyakurwa, amesema lazima wamiliki wa gari hili wafidie uharibifu wa miundombinu ya barabara.
Tulipofikia mpaka kupinduka, maana yake ni dereva alikuwa anaenda mwendo ambao nafikiri sio sahihi. Sasa hivi ona ameharibu hata hizi guardrails ambazo ni muhimu, ndio zimesaidia hata kulitwist hili gari. Sisi tutakachochukua utaratibu wetu, tunapima madhara yaliyofanywa barabarani na tutamwandikia huyu mwenye gari aweze kulipa ili sisi tuweze kuja kufanya matengenezo.
Kutoka hapa Isongole wilayani Rungwe, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.